Mke wangu.
Na aendelea.
Naam.
Maana tumeolewa wawili tena leo hapa.
Aisee.
Unajua shemeji, kuna sometime wanasemaga shemeji anaweza kawa mume, shemeji anaweza kawa mke. Ulipokuja nyumbani kuoa, tuliambiwa sisi wote tunaolewa.
Ndio alivyowaambia hivyo. Nilipokuja kuoa.
Kwa hiyo hapa mimi nipo kwa mme wangu.
Kwa hiyo shemeji unamaanisha kwamba wewe nimewaoa mimi na wenzangu wote wawili. Shemeji acha hizo bwana. Sasa shemeji, mke wangu. Sasa mimi bwana nilichokuwa nawaambia ni hapa leo nimeondoa lawama, nimeamua kuondoa lawama kwa kaka yako hapa.
Na mume wangu.
Kaka yako sababu ana shughuli za kufanya hapa.
Kweli.
Yupo tu nyumbani hapa sasa kwa mtoto wa kiume inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nikaona shemeji yangu ninunulie pikipiki ili ndio hii hapa.
Ndio hii. Bwana, yani hapa shemeji. Shemeji umefanya jambo la maana.
Unajua shemeji yangu mimi nakupenda sana.
I love you too shemeji.
Nakupenda sana shemeji.
Yaani dada sasa hivi wale mademo waliokuwa wananiambia kidogo nitumie na yakutolea. Sasa hivi kabla hajaniambia naambia najua jukumu langu. Ukiniambia nitume hela natuma na yakutolea. Yaani shemeji sasa hivi hapa uniambii kitu. Nitakuwa natuma na yakutolea. Yaani mademo waliokuwa wananikataa wale.
Tulia, tulia. Wewe unavyosema hivyo unataka ile pikipiki sijui mademu unajitamba. Leseni unayo?
Ah, udada naye kaanza. Baba mwenyewe kijijini kaniambia nije mjini niendeshe maisha yangu. Hajaniuliza swala la leseni. Wewe kupewa pikipiki kuendesha unataka kuniambia habari za leseni?
Kwa kama mzee katoka tuambia umetoka akakwambia uje mjini tena basi ushajua kuendesha pikipiki.
Haya trafiki. Nitakupa leseni. Wewe si trafiki, nitakupa leseni.
Sawa mume wangu, sawa pikipiki umempa sawa. Lakini ukajifunzia wapi?
Mke wangu ngoja nikwambie, unasikia shemeji? Shemeji hapo ukianza habari za kusema unatuma na hela za kwa wanawake, sisi tunachotaka ni hesabu hapa. Ulete nini? Hesabu.
Ah, usijali shemeji, shemeji, ukitaka hata jiografia nini hesabu, ukitaka mathematics, ukitaka sayansi, ukitaka maarifa ya jamii, ukitaka Kiswahili, utapata tu.
Sawa. Sio chombo kimeharibika. Sasa
Na ndo maana wakati bosi anadai hesabu kwa bodaboda, bodaboda anampa Kiswahili.
Kiswahili.
Bosi.
Sasa hicho Kiswahili mimi ambacho sikitaki. Mimi nataka hesabu. Sio sisi, sio pikipiki umeharibu huko wewe. Unatufuata sisi tukutengenezee wewe wakati wewe unafanya kazi. Kwa hiyo mimi nimeondoa lawama ili wewe upate hela ndogo ndogo za kujikimu na wewe utoke hapa kwangu ukapange. Sawa?
Shemeji, yani nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Yaani shemeji, katika watu ambao wakifa wanaenda kuwa malaika, we ni mmoja wapo.
Mimi huyo.
Mimi nakuamini shemeji na nakupenda na shemeji. Yaani we shemeji, yani kwa kunipa pikipiki, yani dadangu hata ukitaka kumpiga, we mpige tu. Mimi nitaangalia.
Mume wangu nisikilize.
Wewe na roho mbaya huyo.
Huyu ndugu yangu hajui kuendesha pikipiki.
Muongo,
Shemeji,
Ndugu yangu
muongo, muongo, muongo.
wewe kweli hujui kuendesha pikipiki?
mume wangu umejifunzia wapi mdogo wangu? Sema moja, umejifunzia wapi?
Dada, ngoja nikwambie kitu. Pikipiki kama mapenzi, hakuna mtu aliyefundishwa mapenzi. Yaani ile inakuja, ile hali inakuja kuwa automatic. Mimi naweza, nimezaliwa tu pikipiki kuendesha naweza. Sina waona watu wanakamata accelerator, wanaingiza gia, wanatoa, wananyosha, wanakaa hivi, wanaangalia mbele.
Unawaona? Wewe unaweza kwa shemeji.
Mume wangu
Sasa
Anaweza.
nisikilize. Hajawahi kujifundisha pikipiki kokote.
shemeji, mimi mwanaume mwenzio, mtetee, achana naye huyu.
Wewe nakupa hii shemeji,
Mume
Huyu ana roho
nimekununulia wewe
wangu
mbaya ndio maana
shemeji.
nisikilize.
nenepi.
Shemeji sikia nikwambie nini.
Mume wangu nisikilize.
Naam, mke wangu.
Huyu ndugu yangu mie na namjua. Hajawahi kujifundisha pikipiki, hajawahi kujifundisha zaidi ya baskeli.
Nasikia tu ndio kajifunza kwa.
Baskeli tu.
Shemeji, achana naye. Shemeji, mimi nashukuru. Yaani kuanzia leo shemeji, yaani dadangu hata ukimpiga sikwambii chochote.
Ndio shemeji, Ndio.
Hata ukimdunda sikwambii chochote. We piga, ua, akiamua mwenyewe kufa afe, akiamua kupona apone. We piga, mimi sikwambii chochote. Umeelewa vizuri?
Basi shemeji, nashukuru sana.
Shemeji unanipenda sana. I love you too
Nakupenda sana.
Kwa ndugu yangu tunakatana kisa pikipiki.
shemeji. Dada mimi sio kama sina maana hiyo.
Kwa mimi niuliwe kisa pikipiki. Mimi si ndo nilokupambania? Si ndo niliongea na ndugu na mume wangu hapo?
Hapo nimeharibu. Dada, utani tu.
Kwa mimi nife tena leo.
Hamna.
Bwana shemeji, angalia usije ukavunjika mguu bwana pikipiki.
Hamna kadalia. Shemeji. Shemeji, nikivunjika mguu nitashonwa. Mimi kama mjusi, mjusi akikatika mkia unaota mwingine.
We bwana we wacha we.
Ii.
Shemeji yangu kumbe yuko vizuri.
Mimi kama mende, mende ukimkata kichwa anakaa siku 7.
Kinarudi tena.
Alafu kina ndo anakufa. Kwa hiyo hata mimi nikitolewa kichwa kikiwekwa pale naweza nikakata siku 8, siku 9 na kichwa kikakaa pale, naomba ni maji ya kunywa. Jamani njaa inaniuma, jamani sijala, nipelekeni chooni.
Tunakupa.
Naongea.
Shemeji inaonekana anajua.
Mume wangu nisikilize, mume
Najua maneno.
Bwana shemeji pikipiki
Achana naye huyo.
wangu nisikilize, mume wangu nisikilize, mume wangu nisikilize.
ndio hii. Shemeji hesabu. Naam.
Yule leo na nusu achukue pikipiki aende nalo barabarani. Ndugu yangu mimi hajajifundisha na leseni yana, inakuwaje? Akipata matatizo, akiumia mguu,
Wewe.
Bwana shemeji si unajua?
Watu wewe ninapogeuza hivi shemeji.
anajulia wapi? Anajulia
Achana na dada huyo.
Anajua bana, Anapogeuza, anajua
Achana
Mume
huyo.
naye, mimi naenda kupiga kazi.
wangu natafuta balaa, mume wangu natafuta balaa lile.
Shemeji uwe makini eh.
Nakwambia.
Sio makini tu.
Mangu sikiliza kwanza, nisikilize.
Ngoja kwanza, anaweza bwana, anaweza
Nisikilize kwanza. Yule ndugu yangu mwenyewe namjua.
Ndiyo, afu mtoto wa kiume anaweza.
Katoka kijijini, si unanielewa kwanza? Katoka kijijini. Hana leseni. Hajawahi kujifundisha pikipiki pale alipo. Anachoweza yeye baskeli.
Unajua mke wangu nikwambia, unajua madereva. Wangu sasa hivi una unyama babu.
Mie tena. Kitu kipya hiki.
Pata wapi babu hiyo? Wapi tena una?
Ah, kama sio mchezo basi upatu mwanangu.
Au sio?
Unajua?
Hata vyombo unaviweza?
Mimi? Ah, wewe.
Wewe vyombo unaviweza kweli?
Yaani mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuendesha pikipiki, sio kitu kingine. Yaani ni bora niache kufeli kuendesha maisha yangu, lakini pikipiki niendeshe.
Bana, sio mchezo mwanangu.
Ah, we acha.
Chombo ya kwenda kabisa mwanangu.
Acha.
Unyama wa kutosha.
Ah.
Ila vyombo unaviweza?
Nini?
Vyombo unaviweza?
Ah, mi wewe. Achana mimi. Hey.
Oh, niambie mwanangu. Kama kawa. Unyama babu. Leta habari mwanangu. Wapi tena huko? Tandika. Tano, unajua mwanangu? Kizazi sana. Fresh mwanangu. Ngoja niwashe chombo.
Hapa itabidi nitafute nani hapa wapiga debe kwenye pikipiki yangu.
Mpigiani tena babu. Mwanangu tayari uko fresh.
Yeah, fresh.
Poa mwanangu.
Yeah.
Babu.
Oh, ukiona abiria wengine waambie waje mwanangu, mimi nipo hapa.
Poa poa mwanangu, poa.
Haya.
Bwana fresh babu.
Haina noma mwanangu. Haya. Ah. Oh. Ah. Ah, kumbe ndo anapofanya. We acha. Ah, we acha tu mwanangu. Ah.
Okada.
Hey.
Is this your Okada?
Yes.
I say I won't go somewhere. This around, you know this place very well. Huh?
Wewe sema shida yako baba, Kiingereza cha nini mchana huu?
I said that, do you know this place? Me, I was looking for a place called, what do you call this place? You know the veterinary area.
Veterinary.
Area, eh. You know that place?
Eh.
Hey, you mention it. Nobody. You mention it. Please take me there, Mahari. I mean, I don't be right here.
3,000, 3,000.
Your Okada, ma. You told that this is your Okada. Can you
We baba. Hakuna bodaboda aliyeishia form 6 au aliyekuwa chuo, aliyetokea chuo. Wote sisi ni tuliokimbia shule darasa la 7, la 6, la 4, la 3, hatujasoma kabisa. Unapoongea Kiingereza baba, umenisomesha wewe.
listen me? Is this your Okada? Is this your machine?
Mashine ya kwangu ipi unayoizungumzia wewe?
Is this, I mean this machine belongs to you.
Ah, hii pia ya kwangu.
Okay, I want to go to a place called a veterinary. You know veterinary area.
Veterinary napajua.
You know that place? It's not about bad thing. I said, do you know that place?
Napajua nimekwambia.
Take me to the place called veterinary. I pay you money cash.
Haya.
Money is not a problem. I go pay you money.
3,000.
I say, how much money from here to the area?
Baba, naomba tusikize. Wewe sio kiziwi. Nimekwambia 3,000. Kumbe kazi ya bodaboda ngumu nyinyi jamani.
How much is it? From here to...
3,000, 3,000, 3,000.
I can't hear you. Can you repeat again? I can't hear. Hey! I say, how much from here to the direction?
Bukubuku tatu baba, bukubuku tatu. Usinitie njaa mtoto wa mwanamke mwenzio, mwanaume mwenzio sijui.
Are you doing business or no?
Ndio business ndio.
Then take me there. I pay you money. I pay you money.
3,000, 3,000.
I say, I go pay you money. We go reach the destination. I go pay you money. It's not a problem, my money.
Baba.
Come on. You don't want to do business. Okay, I'm leaving.
Baba nisikilize basi wewe na wewe.
I'm asking you there, from here to a place, how much is it now?
Mbona nataka tubembelezane? Mbona nataka tubembelezane baba?
I say, how much money did you supposed to pay you?
Nimekwambia hivi 3,000, bukubuku tatu, labda Kiingereza niongee. Bukubuku tatu. 3 bukubuku.
3.
3 bukubuku.
3, 3, yes, 3,000. Ah, okay, I understand you now. Okay, take this.
Ah, ngoja kwanza nipe hela 3,000.
Huh?
3,000, 3,000. Naomba kabisa hela.
Don't worry. This is not a problem. Take the money.
3,000.
Here the money. That's the money. Switch on the machine now, leave now.
Tulia basi, usinifundishe kazi. We mweu nini? Ukiwakuta watu kama wasiojua Kiswahili unatukana tu.
See, come on. You wasting my time for nothing. I say switch on and then leave this place now.
Kazi za ndani tunafanya kwenu, mnatunyanyasa, mmekuja hapa, hapo Freemason umeanza huko. Haya. Enter the dragon.
How can I sit? You switch on the machine and then me I sit. We read the place.
We baba, usinifundishe kazi, ingia panda.
So you miss it. Okay. Wait a moment.
Oya. We na wewe nini bwana wewe? Ah.
Huh? I say, what this now? I say, switch it on now.
Switch tuone. Au nimesikia vibaya?
Why are you pushing it? There is no petrol, huh? My brother.
We baba, we baba. Hii kazi ngumu ndugu yangu, unavyoniongelesha unaninyima steering power.
Come on, I say switch.
Kwa hiyo niache.
Steering power. Okay, you're getting more power. Okay, listen me. Listen me.
Kwenye mlima unashuka unanisaidia kusukuma mbwa wewe.
So, do you know how to drive this, uncle? Uncle, sorry. Do you know how to ride it?
Hivi ninavyokuambia usiniongeleshe uelewi?
Okay, continue. Okay, continue. Let's go. How much is a kilometer from here to veterinary?
Baba, we twende tu.
22 kilometers. Very far, huh? Hey. Okay, switch it on. Switch it on. Why don't you switch it on? Because we're getting rate now.
We baba.
We're getting rate.
Samani.
What is now?
Samani, naomba nikuulize swali. Umekula chapati zilizofungwa kwenye gazeti la Kiingereza au? Mbona kama unaongea maneno ya kutoka kwenye gazeti?
Okay, let's go. Sorry. Let's go ride it. Huh? But I be rate. Me, I don't want to be rate. Huh?
Sasa hivi nitakutupa.
Come on, make it quick, make it quick. When we go reach there, please, switch it on. I don't want you to push it. When we reach there, please, switch it on.
Haya, ongea, ukimaliza twende.
I say switch it on now. Why are you pushing it? Why are you pushing this? Huh? There's no fuel, there's no petrol. Tell me the truth. If you don't know petrol, me I go take another Okada. I can't say that taking this Okada all time. You pushing it, you pushing it. Okay.
Nitakupiga ngumi hiyo. Nitakupiga ngumi. Nitakupiga ngumi. Wewe shida yako sisifike veterinari.
Yes, veterinary. It's a place where I'm going.
Sasa ndio utulie sasa, manyonyo nini? Ndio utulie hapo. Kazi ngumu hii.
This is too much now. Ah, come on now.
Wewe shida yako si ufike veterinari. Sasa ukishafika veterinari afu niletee zako sio.
How many kilometers now? See, it's 22 already now.
Ndio twende tu.
It's 22 kilometers now.
Acha maswali ya kipumbavu bwana. Nishakwambia twende tu. Wewe unaniuliza maswali au kilomita tu veterinari. Nakwambia twende tu.
22 kilometer. Okay, I understand now. Please make it hurry. When you reach your main road, please switch it on. Switch it on. Me, I don't want you to pushing it. Why push it like this now? My brother.
Yaani shida yako mimi nilie au shida yako nini blaza? Shida yako nini niambie?
Go to location. Huh?
Nimekwambia wewe niache. Wewe shida yako si ufike veterinari, twende.
Now this is main road. Now you switch on the machine and then we go.
Achana mimi bwege nini? Wewe fala nini?
So you're taking me. This is main road. Be careful.
Acha ufala mwanangu basi.
Be careful. Huh? This is the main road.
Mwanangu, acha ufala basi.
Huh? I don't feel down. If you go if I go fell down, my brother, go pay my money.
Natumia nguvu hapa. Pikipiki nimepewa leo. Ndo kesho nitaanza kujifundisha kupakia abiria. Ila leo tunaenda mwendo huu. Si veterinari hapo tu mwanangu. Ndo kwanza sisi tuko hapa Mikoroshini sijui. Naomba utulie hivyo hivyo.
Okay, why did you switch it on now? Me, I'm getting late. I'm getting late. This is too much. This is too much now.
Shuka. Shuka.
Listen me, I want my money.
Shuka.
I say I want my money. Huh?
Naomba nipishe.
Eh? Push.
Nipishe, nipishe.
Push, push.
Nipishe, nipishe niondoke.
So you don't want me to push it? Me, I don't want to push it.
Shika la.
So you don't want it.
Bwana niache kazi ngumu hii blaza. Anasumbua huyu. Na ukija tena nimeshakukalili mbwa wewe. Na ukija nakupiga. Nakupiga wewe. Umenisumbua mimi wewe. Namrudishia shemeji pikipiki yake. Hii kazi ngumu hii. Namtafuta hata mtu nimpe tu kazi hii apige dei wako. Aniletee tu hela. Mimi nimeshachoka. Pumbavu zangu. Nimeshachoka. Nimeisha.